Akitoa taarifa ya hali ya korona nchini, katibu msimamizi wa Wizara ya Afya Mercy Mwangangi ameonya kuwa iwapo visa vya korona vitaendelea na mkondo huu.
In other countries, complete lockdowns have started getting effected again. And I'm sure many would not like to see a return to more stringent measures, but this is very likely to happen should the situation not improve.
Mwangangi amesisitiza kuwa kuongezeka kwa visa vipya ni kutokana na hatua ya Wakenya kulegeza kamba. Katika saa 24, wagonjwa wengine 28 wamefariki kutokana na korona na kufikisha 1982 jumla ya vifo nchini.
The number of those being admitted to hospital has also shot up, and as at today, 830 are admitted in various health facilities, while 2,332 are on home-based isolation care.
Wakati huo huo, watu wengine 1354 wameambukizwa korona na kufikisha 118,889 idadi ya maambukizi nchini. Licha ya viwango vya juu vya maambukizi, Daktari Mwangangi amesema kuwa jumla ya chanjo 355,000 zimetolewa, akiwataka Wakenya kuwa na subra.
All the people who belong to these cadres can be vaccinated anywhere the exercise is being carried out, as long as they produce the documents to identify themselves to our health teams. None of these very essential services workers should be turned away at any center when they present themselves, as long as they are able to identify themselves.
Kati ya vifo vinavyoripotiwa, wengi wao ni wagonjwa walio na zaidi ya miaka 60. Hivyo basi, Wakenya walio na umri huu watapewa kipaumbele ya chanjo.
Cabinet Secretary for Health, Mutahi Kagwe, has directed that we alter our priority list to cover this very important cadre in our society. Therefore, this distinguished group of people in our society will be vaccinated when we receive the next consignment of vaccines in April.
Hata hivyo, Wizara ya Afya imeonya kuwa kupata chanjo haimaanishi kuwa mtu hataambukizwa virusi vya korona. Hii ni baada ya gavana wa Meru Kiraitu Murungi kupatikana na virusi hivyo hata baada ya kupewa chanjo. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru.